Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Mei 28, tunakutana tena asubuhi ya leo katika MCL Magazetini ili tuweze kupata machache kati ya yale mengi yaliyomo katika magazeti yetu kwa siku ya leo. Kama ilivyo ada, kwa siku ya Jumatatu huwa tuna magazeti matatu. Tutakuwa na gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Na studioni niko naye Shilwa Mboma, huyu ni msanifu kurasa kutoka gazeti la Mwanaspoti, ambaye kwa siku ya leo ndiye mwenye jukumu la kutuchambulia magazeti hayo kwa uchache ili tuweze kupata dondoo za yale yaliyomo katika magazeti hayo kwa siku ya leo. Karibu sana Shilwa Mboma, na utufahamishe kipi kilichopo katika magazeti yetu.
Kwa upande wa Mwananchi, habari kubwa inayobeba gazeti kwa siku hii ya leo tunaambiwa ni kuna siku mbili nzito za vikao vya CCM zinaanza leo rasmi. Katika habari nyingine za Mwananchi kwa siku hii ya leo kuna mfululizo wa makala ya ombaomba. Jana tuliona jinsi ombaomba wanavyotumika katika biashara hiyo, na leo kuna mwendelezo huo huo, lakini mwendelezo huu tunaambiwa kuwa, tunaelezwa kuwa jinsi hao wajanja wanavyonufaika na walemavu ombaomba. Vile vile habari kubwa tuliokuwa nayo kwa upande wa Mwananchi, habari ya tatu tunaambiwa kama ulikuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii kuhusiana mkuu wa mkoa wa Mara Malima alivyokuwa akibishana na mwenyekiti wa wilaya ya Tarime. Mwananchi ina habari yote kwa undani, watakuelekezea zaidi kile kilichotokea pale kwa undani zaidi. Kwa upande wa Citizen, habari kubwa iliyobeba gazeti letu hilo la Citizen inasema Jumuiya ya Afrika Mashariki yasema hakuna mazungumzo ya kuunda eneo la biashara huru kati ya nchi na wanachama wake na China. Habari nyingine kubwa iliyobeba gazeti letu la Citizen tunaambiwa kuwa Benki Kuu na mfuko wa kuendeleza sekta ya fedha waanza kutekeleza mpango wa kufikisha huduma za kifedha kwa wakulima na vijijini na familia zao pia. Vile vile habari kubwa kwa upande wa Citizen tunaambiwa kuwa soko la ununuzi wa nyumba la suasua. Ni ripoti mpya yabainisha kuhusiana na hilo. Kwa upande wa sports, gazeti letu la Mwanaspoti ambalo linakidhi kiu yako ya burudani na michezo, habari kubwa iliyobeba gazeti letu linasema Yanga mpya ni moto. Sasa ukitaka kujua kuna kitu gani kilichotokea kufuatana na kocha yetu mpya, kuna vitu vingi sana, kuna wachezaji mpya waliosajiliwa, lakini ni vizuri ukapata nakala yako ya Mwanaspoti. Vile vile habari kubwa ya pili tunaambiwa Salamba Simba mambo fresh. Sasa ukitaka kujua amefanya kitu gani Salamba huko Simba, basi ni vizuri ukapata nakala ya Mwanaspoti. Vile vile habari ya tatu kwa upande wa kimataifa, habari kubwa iliyobeba tunaambiwa Mo Salah mguu nje mguu ndani katika kombe la dunia. Vile vile tuna jarida maalum leo kuhusiana na VPL Special. Habari kubwa iliyobeba jarida hilo linasema Simba kila kona imetupia.
Mtazamaji, mpaka hapo hatuna la ziada kutoka MCL Magazetini. Ili kuweza kuzipata kwa undani habari ulizozisikia na zile ambazo hujazisikia, usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na pia kutembelea mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo kutakufanya wewe kuendelea kupata dondoo zinazojiri kila wakati ndani na nje ya nchi. Pia ukisubscribe chini ya video hii utaendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital. Hadi wakati mwingine, asubuhi njema.